Kwa sababu anateseka, ana vifungo vya nguvu za giza. Huyu hapa ana vifungo vya nguvu za giza. Una vifungo vya nguvu za giza. Unanisikia? Weka mkono wako tumboni. Niangalie machoni. Una vifungo vya nguvu za giza. Kuanzia leo na kufungua. Kwa kunyosha mkono wangu hivi, naangusha mateso yako yote ambayo yamekufunga na kukutesa kwa miaka yote. Na yaangusha chini. Kuanzia tarehe ya leo. Umefunguka, hautateseka tena. Uko huru. Unajua kwamba tatizo lina kitu kinachotoka hapa ndani kuja kwenye mguu ni kitu gani? Huwezi kujua. Sasa mimi nilichokiona ni kitu, nguvu za giza ambazo zimemtesa kwenye maisha yake, ambayo ina maana huwezi kuwa naye mpaka hapo nilivyokuwa nimemfungua. Kwa hiyo ina maana wewe ungekuwa naye kabla, mngeanza matatizo ya maisha mfululizo. Umeanza kuwa naye lini?
Tuna miaka miwili na nusu.
Kwa hiyo miaka miwili. Huyu anaishi wapi? Chato.
Alikuwa anasoma Sengerema, juzi kati akawa amekuja kutafuta kazi Arusha, ndipo akakutwa na tatizo la mguu. Kwa sababu mimi nakufuatilia sana kwenye YouTube, naangalia sana, nikasema leo hii
Wewe ni muumini wangu wa YouTube.
mimi nakufuatilia sana kwenye YouTube.
Na wewe hujawahi kuja lakini mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ila unaamini.
Naamini sana baba.
Sawa sawa. Ni vizuri kama unaamini. Kwa hiyo ukaamini kwamba huyu ukimleta kwa GeorDavie leo, mambo yake yataisha ili uweze kumuoa, si ndio? Uliamini. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwenye upande huu, upande huu tumboni, upande huu, ambacho kilikuwa kinasababisha maumivu yanayokwenda chini. Na hili tatizo lingekuwa kubwa, yani ungeanza kuishi naye lingekuwa kubwa. Asingeweza hata kuzaa, asingeweza chochote. Sasa unaona unabii unapofanya kazi? Unaona unabii unapofanya kazi, eh? Hiyo ndio namna unabii unapofanya kazi. Nilikuwa nasema, kwa hiyo umeamua kabisa kuwa naye au bado mnaangalia angalia hali itakavyokuwa? Maana nyuma ya pazia naona kuna picha mbili tofauti na huyu naona kuna picha mbili tofauti. Umenielewa nilichoongea? Nyuma ya pazia kuna picha tofauti. Umenielewa? Wewe unaitwa nani?
Teopista Jovin.
Teopista.
Yeah.
Teopista. Sawa sawa. Nyuma ya pazia kuna mambo ambayo hayako vizuri. Sasa baada ya kuwa nimewafungua leo, mtakwenda kuanza kupanga vizuri na kutafakari haya maneno niliyowaambia, ili kwamba baraka ya Mungu iweze kuwa sawa sawa na nyie. Sawa? Haya, mko huru.